Refresh.
Huyu Sele tumweke katika kundi gani? Yaani Sele ni mtu aina gani? Leo anakuja na kanyera mumo, mara kesho anakuja na taulo, mara leo anakuja na dera.
Okay. Eh.
Sele ni nani boss?
Mm.
Na napata shida ni Selemani wa sasa hivi huyu nimuite Sele gani?
Selemani Sele Kijola au Sele Dela.
Sele Kijora. Sele Dera.
Mambo ya mziki haya. Kwenye miziki kuna miziki.
Kwenye muziki kuna muziki.
Ya mziki yenyewe mziki. Mtiti yani.
Tulifikiria nini mzee wangu tukaamua kuja na idea hii ya dera? Maanake sasa huyu Sele huyu sasa hivi huyu. Da!
Unajua Sele kila mtu anamweka kwenye position ambayo anaona yeye kwake anakaa. Kwa hiyo mimi najaribu kumcategorize kwenye sehemu tofauti tofauti. Yaani leo unaweza kumuona Sele yuko hivi. Kuna siku unaweza kumuona Sele na suti. Kapendeza kabisa. Yaani usiamini kama huyu Sele. Kuna siku utamuona Sele, yaani yupo kwenye namna tofauti tofauti sana. Kwa hiyo wewe tegemea kukutana na Sele akiwa kwenye namna tofauti sana kila siku.
Tunaweza kuconclude na kusema kwamba Sele ni kama mdananda fulani hivi ambaye anaendana na mazingira.
Sele mambo yake yaende tu, ila likitokea eneo watu wana enjoy, yeye ana enjoy nao. Yaani yeye ni mdananda ambaye anajiswitch kutokana na eneo hili linataka hivi anaenda hivi. Eneo hili wanataka hivi, ndio Selemani.
Kama ambavyo nimekwambia kwamba Sele amekuwa akibadilika badilika kwenye mavazi, dera, taulo, umeelewa, kanyera mumo.
Okay. Mm, mm, mm. Mm.
Yaani anakuja na mavazi tofauti tofauti kwenye show.
Mm. Kitu tofauti, hatumchoki tukimwona on stage.
Hatumchoki, umeelewa?
Mm.
Swali ni kwamba pengine tutarajie kumuona Sele akija na setup pengine kama ambavyo Zuchu alikuja na darasa, kama ambavyo labda Jinako amekuja na bar, kama ambavyo Diamond amekuja na makontena.
Mm. Okay. Mhm. Okay.
Tutarajie kuona set kama hizo kutoka kwa Sele.
Mimi naheshimu kila mtu anayeweka ubunifu wake kwenye kuandaa show. Ambaye anafanya show kawaida tu bila seti. Naheshimu kila mtu, ila kwa nafasi yangu mimi napambana kwa kile ambacho naona hiki kwangu ndo sahihi. Nimetoa wimbo Sele unafanya vizuri sana. Najaribu kuendelea na promotion kupitia performance pia. Kwa hiyo hata unachokiona ni sehemu ya performance, lakini ni sehemu ya promotion ya wimbo wangu. Wimbo unaendelea kuwa mkubwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Yeah.
Wimbo kweli unazidi kuwa mkubwa Mbosso, na watu wanalalamika sana mzee wangu kuhusiana na video. Bana, miezi sasa inaenda hii.
Video kidogo tulipata changamoto. Mimi video nilishuti mapema sana. Yaani video ya Sele nilishuti kabla hata Sele haijatoka. Kulikuwa na kazi kubwa sana yeye kushuti. Ratiba zake nini. Ila nashukuru tayari ameshafanikiwa kushuti. Kwa muda wote kutoka leo video ya Sele itatoka. Yeah.
Unaanza kunitafakarisha Sele wa Iringa atakuwaje yani, naanza kutafakari.
Changamoto au kitu kibaya zaidi, Sele ambaye nyinyi mnamwaza na Sele kwenye video ni watu wawili tofauti. Yaani Sele ambaye nyinyi mnaye kichwani na ambaye mtamuona kwenye video ni tofauti kabisa.
Tofauti.
Sele mwingine kabisa, mtu akaa kuamini kama ndo Sele.
Bana, kitu kinachofuata Iringa ndugu yangu, tuzungumze na watoto wa Iringa Mbosso Wasafi Festival.
Iringa mnaona wenzenu bwana. Kila sehemu tunapoenda vibe, mwitikio mkubwa, msituangushe. Tunakuja kwa wiki ijayo, si ndio? Wiki ijayo tutakuwa huko, tutajiandaa. Haipingwi, tuko vizuri. Mbeya ilikuwa vizuri sana, Sumbawanga, Ruangwa, Songea, Mtwara ilikuwa babu kubwa.
Songea, Mtwara.
Kwa hiyo tunategemea Iringa na nyinyi iwe babu kubwa. Wasafi Festival mwaka huu tunataka iende kweli kweli. Sio tunasema tu hii imeenda afu sehemu nyingine ikwame. Tunataka mpaka tulipofikia sasa hivi imeenda afu imepitiliza. Kwa hiyo tunawategemea na nyinyi Iringa iende na ipitilize.
Refresh.